Said that this is the real answer. Mimi pia najaribu kuguess na najaribu kufikiria wenye hii shamba iliuzwa. Lakini kitu sidhubutu Dave, achana huyu baba Steve. That person is a great land grabber. Na huyu bibi yake, they are land grabbers. Na hii kesi sio kesi rahisi venye mnafikiria. Unajua baba Kafue amekosa hizi vitu zote. Kama yeye ndiye alikuwa na hizo maforms, zimekuwaje? Oh, Rose Muhando amezipata. Na ile nia ya kutoa Mama Kafue pale ilikuwa chanzo cha kuuza hii plot. Na mzee, kuna uwezekano ya kwamba mzee alisign hizi documents. Alisign. Hakuna tudanganyane. Baba Kafue sign the documents. Ajijui samba hakuuza, mimi najua hakuuza. Unajua baba Steve is very smart. It's a deep game he's playing here. Tena aliongana. Hata hiyo court anasema, unasema mkienda court Baba Kafue might lose that shamba. Maanake hiyo shamba inaonekana imeuzwa na watu watatu. Wawili watatu. Imeuzwa, imeuzwa ikanunuliwa tena. 3. So Devi case umeamua kufuatilia, lakini be careful. Wanaona kama lawama wanakukuwekea, wanataka kukuwekea. Mama Kafue pia ni kama hajielewi, haelewi kitu hapa. She doesn't know what she's speaking. She's confused. Manake yeye pia wakati shamba ilikuwa nauzwa alikidnapiwa. And for her to be kidnapped was the beginning of selling this land. Alafu the way niliona ile building na hiyo size haizikuwa 5M. It's more than that. Nyumba plus plot uuze 5M. Nyumba plus houses plus plot, kwani chizi nini? It's worth than that, more than that. Chief ako kwa hii deal. Chief ako kwa hiyo deal. I don't know how Deb will help you, Mama Kafue, lakini God will open always. Mama Kafue will get back to his land. But Baba Steve is very wise. Tunaona ameanza kulia pesa yake. Anataka pesa yake iregeshewe. Mama Kafue pia anamuongelesha rude. Mama Kafue, kuwa mpole. I know you are going through a lot, but lakini cool down. Hii kesi sio kesi hivi hivi. Na Dave usidhubutu kung'ang'ana na huyo jamaa, tunabaki na documents zake. Kitakuramba. So sio bibi yake. Amesema sio bibi yake ndiye aliuza, alimuuzia shamba. Ati bibi yake alimuuzia shamba. Jina wanga zinafanana, sijakataa. Lakini haziwezi fanana real. Zikifanana real lazima ikue the date of birth iko tofauti. So we need to compare yule mama bibi yake is ID and the person who sell the plot. You should know that. Let's start it from there. And they must call the person who sold that garden to the office. Tujue hapo ndio tutaanza nayo. Dave, umeingia kwa hii case, lakini case kubwa kitakuramba. It's not an easy case the way you think. It's not an easy case the way we are going to take it.
That case is very very difficult. Sasa mimi nasema hivi, tafuta muuzaji wa plot, lete hapo ofisini. Manake I know Mama Kafue mdogo, I know kitu alifanya hapa. Ametrick huyu mzee na wasichana, wakaiba title deed, mzee akasign kama jui, vitu zikaenda hivyo. Manake hakuna mahali utausha shamba bila kusign your original signature ile iko kwa the old title. Cannot happen. Mzee sign the document kama jielewi, kama ako juu ya kitu. Sina jaribu venye unaweza, najua Makafue atapata shamba yake. Bye bye and thank you for watching Uncle Simeon.